Ya nabii. Sasa kama nabii anakuja na ujumbe wa Mungu aje nao kutuletea sisi wanadamu, ndio sasa nataka tuangalie ni jumbe gani hizi. Lakini kabla niingie katika hizo jumbe gani, jana nilikuahidi kwamba kuna jambo nataka nikuonyeshe, kwa sababu huyu kama alitumwa, nabii alitumwa aje alete ujumbe fulani, na ujumbe huu unatoka kwa Mungu. Sasa nataka tuchunguze, kuna baadhi ya maandiko fulani hapa nikusomee. Nilisema nitaleta tafsiri ya Kiingereza ili tuweze kutathmini huu ujumbe ambao naye huyu nabii aliulete, ulikoko unasemaje. Nitasoma, nilisema nitaleta hii tafsiri ya Kiingereza sababu wakati mwingi ukisoma Kiingereza unaweza ukakielewa zaidi kuliko Kiswahili. Na pia kuna mambo ambayo nimependa pia nikuonyeshe. Nilikwambia hii ni Quran, na Quran iko na vitabu, iko na chapters 114. Na katika hiyo Quran nzima imegawanywa kwa juzuu 30. Kuna sehemu 30 ambayo hizo imegawanywa. Na kwa sababu gani igawanywe kwa sehemu hizo 30? Imegawanywa hivyo ili ndio ikifika ule mwezi wa Ramadhani anaweza akarecite kila siku, ana recite chapter moja. Sasa mchungaji, jana tulikuwa tunasemezana pale, mtu anawezaje kurecite mambo haya yote?
Mm.
Lakini hii kitu huwa ni ndogo.
Mm.
Nilisema hii ni kitabu ambayo iko haipiti hata Zaburi. Zaburi ni kubwa.
Mm.
Zaburi ni kubwa. Lakini unaona Kiarabu
Mm.
hapa pote maneno haya yote samari yake ndio hii. Maneno haya yote samari yake ndio hii. Kwa hivyo ni rahisi mtu kurecite hapa, maana ni padogo, pamekuwa paraphrase.
Mm.
Panaonekana kuwa ni padogo tu sana. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi. Sasa nataka nikupe maandiko haya ili tuweze kuyasoma mimi na wewe kabla tuangalie yale mafundisho haswa ambayo yameletwa. Kwa mfano, ukisoma sura moja, sura ya 4 aya ya 119, ni nitakusomea kwa English translation. Sura ya 4 tulisema hii inaitwa Suratul Nisa, ni sura ya wanawake. Ni sura ya wanawake kwa tafsiri ya Kiswahili. Suratul Nisa ni sura ya wanawake. Anasema 4 4 118, 4 118, kwa maelezo ya Kiingereza 118, 4 118, anasema hivi: verily I will mislead them, and surely I will arouse in them false desires, and certainly I will order them to slit the ears of cattle, and indeed I will order them to change the nature created by Allah. Neno ambalo nataka kwamba ulishike ni I will mislead. Hii ni habari ya shetani. Shetani anasema kwamba nitahakikisha kwamba ninapoteza wanadamu, ninawapeleka mafundisho ambayo si ya sawa. I will mislead them. Kwa hivyo huyu ni shetani anasema I will mislead them. Sasa sikiliza. Sikiliza. Pia ukisoma 28, sitaisoma tena lakini nataka kuna aya nyingine hapa nataka niangalie. 4 114 should be. 14 14 4 14 4. Tumesikia kwamba shetani ndio ana mislead watu. Sasa kama shetani ana mislead watu, sikiliza hii aya hapa. 14 4 13 14 mstari wake wa 4 inasema hivi: then Allah misleads who he wills and guides whom he wills. Tumeona shetani ana mislead. Ndivyo alivyosema kwamba I will mislead. Lakini tukija pia Allah naye pia anasema kwamba I will, then Allah misleads whom he wills. Yaani anakupoteza, anapoteza yule anayetaka. Kuwili ni kukubali, kutaka.
Kwa hivyo Allah naye ana kazi ya kumislead watu. Akikutaka anaweza akakumislead. Na ndio maana tukasema kuna probability kubwa ama 100% we are very sure kwamba kuna uwezekano Allah alimmislead Mtume Muhammad. Na alimmislead alete mafundisho ambayo sasa hivi yanaenea duniani na yameenea tayari ulimwenguni, lakini kazi yake ilikuwa ni kuja kumislead. Kwa nini tuseme alimislead? Kuna sababu ambazo tunasema alimislead. Nilikuambia sababu moja ambayo jana tuliiona katika mafundisho ya Mungu wa uongo, alisema kwamba mbinguni ni pombe. Lakini kazi nyingine pia ya kwamba kwa sababu gani basi tuwe sasa hivi sasa hapa duniani tunashughulika na mambo haya, lakini mwishowe iwe mshahara wetu ni pombe? Mbona tusinunue basi hapa ulimwenguni tukanywa na tukamalizana? Lakini hapa duniani anasema kwamba msinywe. Basi kama tusinywe hapa duniani na yeye ndiyo ambaye ameihalalisha kule, mbona ameihalalisha kule lakini hapa iwe ni haramu? Atakuwa sasa anakuwa kuzi wewe na nini? Atakuwa anakwamba kwamba wewe unafanya makosa kwa lipi? Na ilhali yeye ndiye aliyeiharamisha. Ameifanya haramu na akaifanya pia halali. Yaani ameifanya kwamba imekubalika na huku akaikataza. Lakini huku amesema kwamba itakuwa hiyo ni mojawapo katika ile thawabu ambayo tutaipata mbinguni ya kunywa pombe, mito ya ulevi. Lakini huyu ambaye pia tunamwangalia kama mtume wa ndugu zetu Waislamu, kuna jambo fulani alilolifanya, na jambo hili lilitushangaza. Kwanza ameamuru kwamba Waislamu waoe Wakristo. Ameamuru Waislamu waoe Wakristo. Kwa hivyo Muislamu mwanaume ana uwezo, amekubaliwa na Qur'ani kwamba aoe Mkristo. Lakini sijui kwa nini hakuna maandiko ambayo yanasema Muislamu ama Mkristo aoe Muislamu, hakuna. Anasema hivi, Suratul Al-Maida ni sura ya meza. Ni wakati ule wana wa Israeli waliandaliwa vyakula. Kwa hivyo sura hii, sura Al-Maida, aya yake ya 5, hebu isikilize. Ndio maana leo mumehalalishiwa kila vilivyo vizuri, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu. Kwa hivyo chakula chetu sisi kama Wakristo ni halali kwa Waislamu, na chakula chenu ni halali kwao, na kile wanachokula Waislamu pia sisi nasi tunakula. Na mumehalalishiwa kuoa wanawake wenu wa Kiislamu na wanawake wema katika wale waliopewa kitabu kabla yenu. Ukisikia waliopewa kitabu kabla yenu, anamaanisha Mayahudi na Wakristo. Qur'ani mara nyingi itatumia neno al-Yahudi wa al-Manasara, ama Wayahudi na Manaswara. Manasara ni neno lingine la kumaanisha Wakristo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, huyu anaita Allah, amehalalisha kwamba Waislamu wanaume waoe Wakristo wanawake. Hilo amelihalalisha. Lakini naendelea kusema ni halali kwenu kuoa mtakapowapa mahari yao, mkafungana nao ndoa bila kufanya uzinzi kwa wanawake, kwa mwanamke huyu na huyu. Sasa nimekwambia haya ni mafundisho ya Allah, anawafundisha Waislamu kwamba Waislamu wanaume wanaweza wakaoa Wakristo, na ndio maana kwao si shida wao kuja kutongoza Mkristo. Lakini nitakupa sababu kwa nini usijiambulie na ukajiingiza katika ndoa ya Kiislamu. Nitakuambia baadaye. Lakini kuna kisa kimoja pia mtume naye amekifanya. Kuna aya imeshuka katika sura ya 4 ikaambia Waislamu waoe mabibi wanne. Kwa hivyo kila Muislamu ana uwezo wa kuoa mpaka mabibi wangapi? Wanne. Hata ingawaje mbinguni utapewa 72. Sasa sijui ukipewa wale 72 ukiongeza na wale wanne utakuwa na wangapi? 76. Utakuwa na 76. Lakini sasa ikiwa aliambiwa yeye aoe wake wanne, inasema hivi sura ya 4 aya yake ya 3, na kama mkiogopa kuwafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kuwafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu. Kwa mfano, nieleze hili neno insafu.
Ukiwa na bibi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, insafu inasema hivi: leo bibi A akila sima kwa nyama, bibi B ni ale sima kwa nyama, bibi C ale sima kwa nyama, na bibi D naye ale sima kwa nini? Kwa nyama. Ukienda ukinunua dera house A, uende ukanunue dera house B, uende ukanunue dera house C, na uende ununue dera house D. Hiyo ndio uadilifu ama ndio inaitwa insafu. Lakini kilichotutatiza ni kwamba hata baada yake yeye kusema kwamba watu waoe mabibi wanne, kama ukiwa wewe ni Muislamu uoe mabibi wangapi? Wanne. Yeye mwenyewe alijipigilia mabibi 11, na kulingana na vitabu vingine vitasema 13. Kwa hivyo kulingana na kitabu ambacho utakuwa unakisoma, kulingana na kitabu ambacho utakuwa unakitumia, kuna wengine wamesema ameoa mabibi 11 na wengine wameenda mpaka 13. Sasa naangalia, mbona dini ilisema kwamba uoe mabibi wanne, lakini tukiuliza mbona yeye basi alioa mabibi 11 ama mabibi 13? Hakuna maelezo. Maelezo tunayoambiwa ni kwamba alioa hivyo ili iwe rahisi kwake yeye wakati anasambaza dini. Yaani kwa mfano akienda kwa Wakamba, kwa sababu alioa kule kwa Mkamba, iwe ni rahisi kwake kueneza dini, maana atakubalika. Lakini pia akienda pengine kwa Wataita, kwa sababu alioa kule kwake, inasemekana itakuwa rahisi yeye pia kutangaza dini. Kwa hivyo ndio yeye akawa anakubalika kwamba awe mabibi 11, lakini sio Kiislamu. Ndio maana tukasema yale mafundisho ya yule mtume aliyokuja nayo yanatutatiza na inaonekana kwamba huyu si hakutumwa na yule Mungu aliye wa kweli. Ndio maana tunamtilia shaka huu utume wake, kama anadai kwamba ametumwa, amepewa huu ujumbe na Mungu atuletee, basi tunajiuliza na tunakuwa na shaka dhidi yake na utume wake na mafundisho yake, kwa sababu tulisema kwamba utamtambuaje huyo nabii? Nabii utamtambua kwa sababu ya matunda ama matendo yake na mafundisho yake. Lakini kwa mfumo huu ambao tunauona wa mafundisho haya, yeye hayumo hata katika huo Uislamu wake ambayo amekuja kuudai. Sababu kama ni Muislamu aoe mabibi wanne, yeye alianguka, hayuko katika Uislamu. Lakini pia lengine ambalo pia yeye kwake alilifanya, nilikwambia siko nayo hiyo hadithi leo, lakini alioa mtoto wa miaka 6 kama nabii, Bibi Aisha.
6.
Bibi Aisha nafikiri hata naweza nikaipata tu hapa, acha niangalie kwa haraka. Kuna mke mmoja alikuwa anaitwa Bibi Aisha. Bibi Aisha aliolewa akiwa tu na miaka 6. Bibi Aisha ni mwanamke kadogo ambapo alikoko mtume anakathamini sana na kakahifadhi mambo mengi ya Kiislamu. Anasema sijui kama hii ametoa hapa, hapa hakuitoa, lakini acha nione katika kitabu hichi.
Niache nifanye vitu in order.
Bibi Aisha, Bibi Aisha, Bibi Aisha, Bibi Hafsa, Bibi Aisha.
Kwa
Haya. Ninachotaka kukwambia ni kwamba alioa huyu msichana akiwa na miaka 6. Sasa tunaangalia ni mfano gani mwema huu ambayo yeye anatuonyesha. Na sijawahi tena kuona Muislamu yeyote, sijawahi kuona Muislamu mwingine yeyote amewahi kuoa mtoto huyu mdogo wa miaka 6 akiwa anaiga mfano wa yule mtume.
nikuonyesha fungua na adjust, sawa ama
Sasa tunajiuliza, mbone basi kama alifanya hivi watu wote ama wafuasi wake kwa nini wasimwige?
control, naenda kuchukua meno niache, sawa.
Kwa sababu Qur'ani imesema tunao mfano mwema wa kuiga.
Ukija utaipisha.
Kwa hivyo kama tunao mfano mwema wa kuiga, inamaanisha aliyoyafanya mtume na sisi tunaweza tukayafanya. Ndio maana tulikuwa tunasema siku moja akikanyaga tena ulimwengu huu, nafikiria sheria za dunia zitamchukulia hatua, kwa sababu alioa mtoto mdogo. Kwa hivyo sheria zitakumbana naye ili tuone kile ambacho apate kitubio cha kwake. Nitakuonyesha baadaye hiyo miaka ya huyo msichana ambaye alimuoa. Kwa hivyo mafundisho yake Yanakuwa ni utofauti sana. Lengine ambalo pia nataka nikuonyeshe katika mafundisho ya huyu Mtume Muhammad, alifundisha kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa na mtoto kwa sababu hakuwa na mke. Yaani inamaanisha kwamba ili Mungu awe na mwana ni lazima apate nini? Apate mke. Na kurejesha mahali aliposema kwamba yeye hafanani na chochote, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hivyo kama hakuzaa wala hakuzaliwa na hafanani na chochote, sisi hatuwezi kufanana naye. Kwa hivyo Mungu hana mke, kwa hivyo hana mwana. Maana ili yeye kupata mke, mwana lazima awe atapata mke. Inasema hivi sura ya 6 aya yake ya 101. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Nasema inawezekanaje awe na mwana hali hana mke? Sasa kama huyu Mungu ana uwezo wa kila kitu, mbone kama imekuja swala la kuzaa lazima awe na mke ndio apate mwana? Lakini ndani ya Biblia Takatifu ukisoma Mathayo 3:17, anasema hivi, Mathayo 3:17, nikusomee ile andiko, nasema sauti, natazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Maneno haya ni ya Mungu. Kwa hivyo Mungu ndani ya Biblia anao wana, na ndio maana akatoa sauti akasema, huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye. Lakini ukifika mafundisho ya ndani ya Qur'an anasema yeye hana mwana kwa sababu hana mke. Hivi ili yeye apate mwana lazima apate mke. Mungu huyu. Swali lingine ambalo walikuwa wanauliza mara nyingi, wanasema huyu Mungu ni mke ama ni mume? Lakini tuliposoma aya hii ambayo inasema inawezekanaje awe na mwana ila hali hana mke, tunauliza na sisi sasa, kama hana mwana kwa sababu hana mke, anayetaka mke ni wa jinsia gani? Lazima huyu ni mwanaume. Lakini bado wana lile andiko la 112 ambalo linasema kwamba yeye hafanani na chochote. Hafanani je na chochote wakati ili apate mwana lazima apate mke. Kwa hivyo huyu hakuwa na jinsia nyingine, alikuwa na jinsia ya kiume. Lakini kwa sababu ya kutaka kuyaficha hayo mafundisho hayo ili wausingizie Ukristo kwamba ni wa uongo, wakiusingizia, natumia neno waliusingizia, lakini waonyeshe dini yao kama ni ya ukweli. Lakini mafundisho yao sasa ndiyo ambayo yanatupea shida. Mafundisho yao yanatupea shida. Na katika shida hizi ambazo tunazipata ndani ya mafundisho, tumetoa tofauti moja ambayo iko katika Biblia na Qur'an. 112 ukisoma ndani ya Qur'an nasema hakufanana, hakuna anayefanana naye. Kwa hivyo Allah hafanani na yeyote dunia hii. Nikakwambia jana, kama atakuwa hafanani na yeyote dunia hii, basi yeye hayumo. Kwa sababu nilikwambia kila kisichofanana hakina mfano wake, kwa hivyo hakipo. Lakini Biblia inasema Mwenyezi Mungu, ukisoma moja kitabu cha Mwanzo 1:26, alisema natumbe mtu kwa mfano wetu, natumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa hivyo sisi tunafanana na nani? Tunafanana na Mwenyezi Mungu. Fundisho la pili, kuna sehemu ukisoma kitabu cha Walawi 11 mstari wake wa 4 anasema ngamia haliwi. Kuna wanyama wengi hapa. Na ndio maana ukiona ndugu zetu Waislamu hawali nyama ya nguruwe, ni kwa sababu ya andiko ambalo liko ndani ya Biblia la mambo ya Walawi 11 kuanzia 26, kuanzia 4 ukiteremka hapo atakwambia wale wanyama wanaoliwa na wanyama wasioliwa. Lakini katika mafundisho yake huyu alipokuja huyu kwenye Biblia ngamia haliwi, yeye akaja akasema ngamia analiwa. Ukisoma Qur'an, acha nisome hii aya 22 aya yake ya 36. 22 aya yake ya 36. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Yalikuwa si halali, lakini yeye akaja akayahalalisha. Kwa mfano, nimekwambia ndoa ilikuwa ni ya mke mmoja na mume mmoja. Yeye alipokuja akasema oeni wangapi? Oeni wanne. Yeye mwenyewe hakuoa wanne, akaoa wangapi? 13. Lakini la pili ndio hili la 22:36 inasema, na ngamia, ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tumekufanyieni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu, kwa hao mnayo heri nyinyi. Basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wasimamapo safusafu mnapowachinja, na waangukapo ubavu kuleni. Kwa hivyo Waislamu wanakula ngamia. Lakini twende katika kitabu cha Biblia. Katika kitabu cha Biblia Mambo ya Walawi, tusome ile 11, inasema hivi, na nitakupa sababu kwa sababu gani wewe ukule nguruwe, usiwe na wasiwasi. Sawa? Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala katika hayawani wote. Lakini niende tu mstari wa 4, inasema pamoja na hao wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua. Wenye kucheua, those that chew cuds. Wanakula wakieka, alafu baadaye utaona kwenda usiku wanaanza tena kutafuna tena. Na katika wale walio na kwato, hawa hawaliwi. Lakini nimesema ni kipindi gani ambacho walisemekana hawaliwi na ni kipindi gani walisema wanaliwa. Ngamia kwa sababu ya kucheua. Kwa hivyo ngamia wakati huu wa Walawi ilipokuwa inaandikwa, ilisemekana kwamba ngamia wasiliwe, na wanyama walikuwa najisi wakati wa gharika. Pale ndio wanyama waliponajisika. Lakini tukaambiwa kwamba usimle na damu yake, ukimtoa uhai huyo mnyama unaweza ukala. Na ndio maana kuna kipindi kimoja Mtume Paulo alikuja akawa na dhiki, kwa sababu alienda nchi fulani na akakuta watu wanakula vyakula ambayo yeye alikuwa anajua kwamba si halali. Lakini Mwenyezi Mungu akasema alichokihalalisha Mwenyezi Mungu usikiite wewe ni haramu. Kwa hivyo Paulo akawa na dhiki, lakini kwa sababu hiyo akaendelea kula. Sasa kwenye Biblia ilisema kwamba ngamia hawaliwi, lakini yeye alipoteremshiwa hii Qur'an akaambiwa kuleni, kuleni ngamia. Nimekupa sababu ya mabibi, yeye kwamba aliamriwa kwamba aoe ama Waislamu wote waoe mabibi wanne, lakini yeye akaoa 13. Lakini Biblia limetufundisha ndoa ni ya mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Halafu pia ukisoma hiyo Qur'an, amehalalishiwa mpaka wale watu wa karibu, jamaa zake wa karibu, kwamba anaweza akaoa. Yeye anaweza, Muislamu anaweza kuoa watu wake wa karibu. Acha nisome hii aya ili tuweze kuleta tofauti ya haya mafundisho ambayo yeye alikuja nayo, mtume alikuja naye, na yale ambayo Mungu alikuja Mtume Yesu alikuja nayo na ambayo Mtume Muhammad alikuja nayo. 4:23 anasema hivi, 4:23 katika Qur'an inasema 23, inasema mumeharimishiwa kuwaoa mama zenu, ni haramu, yani hustahili kumuoa mama, sawa? Na watoto wa dada zenu na shangazi zenu na ndugu ya mama zenu na watoto wa ndugu zenu na watoto wa dada zenu na mama zenu waliokunyonyesheni na dada zenu mlionyonya pamoja na mama wa mke wako ama wake zenu na watoto wenu wa kambo walio katika ulinzi wenu, ni haramu huyo kumuoa. Waliozaliwa na wake zenu mliowalingania, lakini kama nyinyi hamjawaingilia. Kwa hivyo inamaanisha ukiingilia mamako mapenzi unastahili umuoe. Ikiwa hamjamuingilia si halali, lakini ukimuingilia muoe, hata kama Ni dadako, basi si vibaya kwenu mkiwaoa. Kama umemwingilia, si vibaya kwako kumuoa, ni dadako kweli, lakini katika kufanya hili na lile ikaambulia kwamba yamekoseka mambo mengine. Wameambiwa ikifanyika hivyo wewe muoe. Sasa Biblia inasemaje? Ukisoma Mambo ya Walawi 18, Mambo ya Walawi 18 anasema usikaribie jamaa yako wa karibu. Mambo ya Walawi 18, 18, 16. Usikaribie jamaa yako wa karibu. 18:6 anasema mtu yeyote aliye wa kwenu asimkaribie mwenziwe aliye wa jamaa yake wa karibu ili kumfunua utupu wake. Ndiyo mafundisho ya kwenye Biblia. Lakini alipokuja huyu mtume akasema ukimfunua oa. Sasa kuna kipengele kimoja kimetajwa hapa ambapo ameambiwa mtume kwamba asioe mtoto ambaye alikuwa chini ya ulinzi wenu. Kwa mfano, umeona mtoto ambaye anateseka mahali na ukamchukua ukaja ukawa wewe ni baba kwa yule mtoto. Sasa usije baadaye ukamgeuka ukamuoa. Sasa kuna kisa ambacho kipo ambacho nataka pia nikuonyeshe bado tu hapo hapo kwa ndoa, kwa sababu huyu imesemekana ndio mfano mwema tunaweza tukamfuata. Sasa ikiwa ni tumfuate kwa sababu yeye ni mfano mwema, sasa kwa hali hii ya kwamba unaweza ukaoa mamako ukaoa dadako, wakati Biblia inakwambia usimkaribie jamaa yako ya karibu, kweli huyu mafundisho haya tunaweza kweli tukayafuata? Mimi nasema hapana. Lakini sikiliza hichi kisa ambacho mtume alikifanya. Mtume ilifikia mahali akachukua kijana anaitwa Zaida bin Haritha, akaja akamlea yule mtoto. Sasa alipomlea yule kijana akawa mkubwa na akaoa. Alipooa huyu kijana, Mtume Muhammad alikuwa amempenda yule mkaza mwanawe, kwa sababu ni mkaza mwanawe, kwa sababu ni mtoto wake ambaye amemlea pale nyumbani. Sasa yeye akazimia kimapenzi na yule mkaza mwana. Sasa alipozimia kimapenzi, inasemekana akafanya hila ili yule kijana aachane na yule mkewe. Hila ni udanganyifu. Kwa hivyo akafanya hila za kufanya yule mkaza mwanawe akaachana na yule mpenziwe. Mtume akamregea yeye sasa akamuoa. Sasa alipomuoa yeye sasa, habari zikaja zikabadilika. Akasema wale ambao ni watoto wa kuwalea muwaite kwa ubini wa baba zao. Yaani usimuite kwamba ni mtoto wako. Usimuite kwamba ni mtoto wako kwa sababu ya hili ambalo alikuwa amelifanya, kwamba ameoa mkaza mwanawe. Sasa jamani, jambo hili kweli linawezekana kweli? Sikiliza hichi kisa. Sikiliza. Na mahali haya. Inaisoma iko katika Qur'ani, inaitwa Suratul Azab. Sura Azab. Linasema hivi. Tatizo la kwanza lilikuwa hili kiuchumi mtume, kwa kuwa huyo alikuwa katika hali ngumu. Kuna point tu moja kwa moja ninaihitaji. Kuna point moja kwa moja ninaihitaji. Nikuonyeshe tu pale ambapo yeye inasemekana alifanya hila ili amuoe. Haya. Nianze mahali hapa. Nianze mahali hapa.
Alikuwa ni binamu yake, alikuwa anamjua toka utoto wake. Hivyo dai lao kuwa Mtume alimtamani pale alipomwona tu mara ya kwanza halina msingi, sababu watu walisema inawezekanaje sasa awe atampenda binamu yake? Sasa wakasema kwamba dai hilo halikuwa na msingi. Kisha yeye mwenyewe Mtume ndiye aliyepanga hiyo ndoa kati ya Zaida na huyu Haritha. Huyo Mtume mwenyewe ndiye alienda kule akapanga mipango kwamba Haritha amuoe yule Zainabu. Japokuwa familia yake yote ililipanga jambo hilo, hawakupenda kuwa binti mtukufu wa Kikureshi aolewe na mtumwa aliyepewa uhuru. Kwa hivyo hawakuwa wanapenda huyu Haritha amuoe huyu Zainabu. Bi Zainabu mwenyewe hakupendezwa nalo hilo, lakini kila mmoja ilimbidi anyenyekee amri ya Mtume. Mtume akawa amesema lazima huyu Haritha amuoe huyu Zainabu. Ndoa hiyo ilitukuzwa na kuadhimishwa na akaiwekea mfano bara Arabu kwamba Muislamu amemnyanyua mtumwa, samahani, Uislamu umenyanyua mtumwa aliyekombolewa fikra hadi utukufu wa Quraysh. Kama Mtume kweli alikuwa na tamaa na Bi Zainabu, hakuwa na sababu ya kumwoza Bi Zaida Haritha mwenyewe Mtume angeweza kumwoa, lakini juu ya hakika yote hizi hao maadui wasio na haya walibuni hikaya za mapenzi wakazisambaza kwa kuzitia chumvi nyingi na kuzitangaza kwa bidii mno kiasi ambacho hata baadaye Waislamu pia walizikubali kama kweli. Ile hakika kuwa ule uvumi uliobuniwa na maadui wa Mtume pia yalikuwa ndiyo mazungumzo ya kila siku katika baadhi ya Waislamu, kwa sababu kila mmoja alikuwa sasa anasema inakuwaje kwamba yeye amempenda mkaza mwanawe. Lakini kulikuwa na matatizo mawili mengine ambayo ilibidi kuyasuluhisha katika huo, japokuwa kwa kadri yake yalihusu maisha ya kinyumbani ya Mtume, ilibidi kuyakubali na kudhibiti na kuyatatua kwa ajili ya utengano wa nyumba na akili yake yule mtu ambaye alikuwa akifanya kila juhudi kwa ujumbe wa kule. Kwa hiyo Allah aliyachukua matatizo mawili haya rasmi mkononi mwake. Kuna kitu tu kimoja nimetaka tu nikione hapa 21. Sikiliza hii. Ukisoma 33:21. Kuna aya tu hapa najaribu. Anasema bila shaka mnao mfano mwema, ruwaza njema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuko na mfano mwema ambao ni Mtume Muhammad ambaye tunaweza tukamwiga. Sasa kama tutamwiga, ukisoma huu ufafanuzi wa aya hii, utangulizi wake ndio inaonyesha kwamba yeye alikuja kumfanyia hila yule mkaza mwanawe akamuoa yeye, na wakasema kwamba huo ni mfano bora wa kwamba tunaweza tukawiga. Sasa je, kuna mtu yeyote ambaye umewahi kusikia katika ulimwengu huu wa leo ama hata ule uliopita kwamba kuna mtu ameoa mkaza mwanawe? Huu ndio ushetani mkubwa ambao haujakuwa na mfano dunia nzima, mtu kumgeukia mkaza mwanawe na kumuoa. Lakini bado huyu ndio mfano ambaye tunaambiwa tu, ama wanaambiwa Waislamu wamfuate. Na hata wewe pengine siku moja ukikutana na iambulie kwamba umekengeuka na ukaangukia katika mikono ya hawa watu, basi haya ndio mafundisho yako. Kama uko tayari kwenda huko. Sisemi kwamba maana kila mmoja ana uria ama ana uhuru wake, lakini tunaleta mafundisho haya ili ndio tujue kule unakoenda kuko vipi vipi. Lakini nishukuru Mungu kwamba muliiona nuru. Muliiona nuru. Sikiliza andiko hili la 22:39 linasema hivi. Bado tunaangalia mafundisho ya huyu mtume ambaye ilisemekana ni Mafundisho yake 22:39. Mumeruhusiwa kupigana na wale waliowapiga kwa sababu mmedhulumiwa. Waislamu wako na ruhusa ya kulipiza kisasi. Mtu akikupiga na wewe piga. Ni fundisho la Mungu hili ambalo alipewa Mtume Muhammad aje awape Waislamu. Lakini Biblia linasemaje? Ukisoma kitabu cha Mathayo 5:38, Mathayo ni ruhusa kwa Waislamu kulipiza kisasi. Kwa hivyo akikupiga na wewe unampiga, akikuchoma kisu na wewe mchome kisu. Ndio mafundisho haya. Mathayo 5:38, 5:38 anasema hivi Mwenyezi Mungu ndani ya Biblia 5:38 anasema, mmesikia ya kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia hivi, msidhani ya kuwa mtu mwovu, lakini mtu akikupiga shavu hili mgeuzie na la pili. Kwa hivyo ndani ya Biblia mtu akikupiga unamgeuzia na la pili. Lakini ndani ya Qur'an mtu akichukua kisu akikuchoma na wewe nawe
Chome.
ndiyo mafundisho haya yeye amekuja nayo. Sasa ndio maana kutoka jana tukawa tunasema inawezekana kweli awe bado huyu atakuwa ni Mungu mmoja, Yehova atakuwa bado ni sawasawa na Allah? Haiwezekani. Mbona huku basi alisema wewe kama ni kisu amekuchoma na wewe mchome, lipizeni kisasi. Lakini ndani ya Biblia haiwi hivi. Akikupiga huku mgeuzie na kwingine. Yaani kwa lugha nyingine, akikufanyia baya we mtendee mema. Kwa sababu haimaanishi kwamba ukipigwa au kugeuza na huku. Hapana. Amekupa uchungu, wewe msamehe na umfanyie mema. Msamehe na umfanyie mema. Ndiyo tofauti iliyoko hii. Lakini bado pia ukisoma katika 2:170 na 2:178, 2:178, sikiliza hii aya 178. Nilisema 2:178 inaitwa Suratul Bakara, ni sura ya ng'ombe jike mwenye rangi ya manjano. 78, 178 inasema, enyi mlioamini, mmepewa ruhusa kulipiza kisasi katika waliowaua. Mafundisho haya ya nabii, wamepewa ruhusa ya kulipiza kisasi. Ndio maana watakuwa na bidii kubwa. Ukisikia kwamba kuna sehemu Muislamu mmoja ameuawa, basi watauawa na watu wengi na zaidi, kwa sababu wakitumia aya hii imewaambia kwamba wanaweza wakalipiza kisasi. Kwa hivyo wao kwao si shida. Ndiyo mafundisho haya ambayo Mtume Muhammad alikuja nayo. Ukisoma bado katika 9:111 hii Quran, ukisoma 9:111, sikiza mafundisho haya 111 inasema hivi, 111, Mwenyezi Mungu amenunua nafsi za Waislamu, amenunua nafsi zao na mali zao. Wote wasomani watoe nafsi zao na mali zao katika kupigania dini, ili Mwenyezi Mungu awape pepo. Wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wanaua na wanauawa. Hii ndiyo ahadi aliyojilazimishia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kitu cha kujilazimishia si kwamba huwa unakipenda kwa hiari, lakini ni vile tu kwa sababu sasa ufanyeje? Sasa Mungu anasemekana alinunua nafsi za Waislamu. Ndio maana Muislamu anajua, naamini kwamba akiuawa moja kwa moja yeye ataingia peponi, kwa sababu amenunua nafsi zao, na akiuawa moja kwa moja yeye anapata pepo, na pepo ndio kitu ambacho kila mmoja anakihitaji. Pepo ni mbinguni kwa lugha nyingine.
Pepo ni mbinguni. Kwa hivyo wanaamini kwamba Muislamu akiuawa moja kwa moja anaenda mbinguni akiwa anapigania dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana umewahi kusikia kuna vita zile za jihadi, vita za mtu kujitolea. Wako radhi kabisa, Muislamu yuko radhi kabisa aende akapigane, ajilipue, ajitoe muhanga, ajilipue, kwa sababu anajua yeye ahadi yake moja kwa moja atenda wapi? Atenda peponi. Lakini ndani ya Biblia sivyo. Biblia kitabu cha Kutoka, Mwenyezi Mungu anasema nini? Kutoka 20:3, Kutoka 20:3. Mwenyezi Mungu alitufundisha nini? Mwenyezi Mungu wa kweli na mtume wake Yesu alitufundisha nini? Mstari wake wa 3, samani wa 22, wa 13, mstari wa 13 inasema usiue. Sasa ndani ya Biblia mafundisho ambayo Yesu amekuja nayo ni kwamba usiue, lakini ndani ya Qur'an, Mungu yule ndani ya Qur'an Allah ameambiwa uweni, maana mtapata pepo. Hayo ndiyo mafundisho yao. Sasa kuna tofauti, zipo tofauti nyingi kati ya Biblia na Qur'an, na pia nataka niziangazie hizi tofauti, maana mwingine jana alikuwa anauliza inakuwaje basi majina yale ambayo yako ndani ya nini, ndani ya Biblia Waislamu ndio yale yale wanaoyatumia. Kwa mfano, kuna mtu ndani ya Qur'ani kuna habari za Adamu na Hawa, kuna habari za Yusufu, kuna habari za Ibrahimu, kuna habari za Isaki, kuna habari za Ishmaeli, kuna habari za kina Nuhu, kuna habari za kina Goliathi, kuna habari za kina Daudi zimesimuliwa ndani ya Qur'an. Sasa tukawa tunajiuliza, je, ni kweli kwamba Mungu yule yule aliyezisimulia ndani ya Biblia ndiye aliyekuja kuzisimulia ndani ya Qur'an? Kwa sababu kuna vipengele ambavyo viko na utofauti mkubwa. Tofauti ya kwanza ni hii. Kwa mfano, ukisoma Qur'an, hata pia kuna habari za Isa, kuna habari, yani habari za Yesu na kina Miriam. Nitakuja kuleta hizo tofauti zake, tuangalie zile tofauti zake ziko wapi. Kwa mfano hii habari ya Nuhu imesimuliwa ndani ya hii Qur'an. Ukisoma sura ya 11. Sura ya 11 inaitwa Suratul Hud. Sura Hud, mstari wake ni wa 41 hadi wa 43. Sura Hud 41 hadi 43. Sikiliza hichi kisa, alafu baadaye tutakilinganisha na kwenye Biblia. Tukiangalie, je, ni kweli ni cha yule yule ambaye aliteremsha ndani ya Biblia? Sema, akasema Nuhu, pandeni humo, ni kwenye jahazi. Nuhu aliambiwa kulikuwa na nini? Na ile mvua. Yakawa na mafuriko, kwa hivyo wakaambiwa wapande kwenye kile chombo ambacho Nuhu alikitengeneza. Akaambiwa pandeni humo kwa jina la Mwenyezi Mungu, kuwa kwenda kwenu na kusimama kwenu katika kwa hakika Mola wenu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Ikawa hilo jahazi inakwenda nao katika mawimbi kama milima. Nuhu akamwita mwanawe aliyekuwa mbali, akakataa kuingia jahazini. Ewe mwanangu, panda pamoja nasi, wala usiwe pamoja na makafiri. Kwa hivyo ndani ya Qur'an kisa cha Nuhu na jahazi walilolipanda, ndani ya Qur'an kuna mtoto wa Nuhu mmoja ambaye hakukubali kupanda ndani ya jahazi. Lakini ndani ya Biblia kuna mwana wa Nuhu kweli aliyebaki nje ya jahazi? Hakuna. Hasa tunasema alikuwa amesahau wapi maneno haya huyu Mungu aliyeyaandika ndani ya Biblia? Na ndio maana Waislamu wakaambiwa, ikiwa mnayo shaka katika dini yenu, basi waulizeni wale wasomao vitabu kabla yenu, Mayahudi na Manaswara. Hasa tukiziangalia habari hizi alizoziambiwa yeye, basi tutathibitisha na Biblia kwamba ni za uongo. Hasa huku inasemekana kwamba yeye mtoto wake mmoja hakuwa Ile jahazi. Lakini tuangalie katika kitabu cha Mwanzo 7, Mwanzo 7, mahali ambapo gharika ama Nuhu anaambiwa na Mwenyezi Mungu atengeneze safina ili waingie, kwa sababu watu wamekuwa madhalimu na Mwenyezi Mungu angetaka kuisafisha ile nchi. Sikiza kitabu cha Mwanzo 7. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako, jamii yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe umwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba. Kwa hivyo la muhimu hapa ni kwamba ndani ya Biblia Nuhu anaambiwa na Mungu aingie yeye pamoja na wanawe wote, na ndivyo alivyofanya. Lakini ndani ya Qur'ani tunaona kwamba Nuhu mtoto wake mmoja alibaki nje. Nimekusomea sura moja ya kwenye Qur'ani 6:110 ambayo inasema Mwenyezi Mungu hana mwana kwa sababu hana mke. Ili kwamba apate mwana lazima awe na mke. Lakini kitabu cha Mathayo 3:17 ikasema Mwenyezi Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye naye. Kwa hivyo Mungu ndani ya Biblia anao wana na si yeye peke yake. Hata ukisoma kitabu cha Kutoka 4:22, 4:22, Mwenyezi Mungu ndani ya Biblia anasema hivi, Israeli ni mwanangu mimi. Kwa hivyo ndani ya Biblia Mwenyezi Mungu ana wana. Lakini ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu Allah ameshindwa kuwa na wana kwa sababu hana mke. Sikiliza kisa chengine ambacho kimesimuliwa tofauti ndani ya Biblia na ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'an kiko tofauti na ndani ya Biblia kipo tofauti. Kuzaliwa kwa Yesu ambaye wanasema ni Isa bin Maryam. Kuna kisa fulani ambacho kipo ukisoma hii Qur'an, kuna kisa ambacho kimesimuliwa, inaitwa Sura Maryam. Sura ya Maryam, yani huyu ni mamake Yesu. Inasema hivi, ukisoma, nasoma tu pale ambapo Isa anazaliwa, anasema ukianza mstari wake wa 19, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajaniingilia mwanaume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini. Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na ili tufanye muujiza kwa mwanao wa rehema itokayo kwetu, ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa. Basi akachukua mimba yake. Kwa hivyo huyu ndani ya Qur'an, Mariam, malaika Jibrili alipotumwa kwenda kwa Mariam, akaenda akampea huu ujumbe. Pale pale Mariam akashika tayari mimba. Na hapo hapo tayari akazaa. Basi akachukua mimba yake na akaondoka mpaka mahali pambali. Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende.
Peke yake sasa.
Amechukua tayari mimba moja kwa moja akaenda mbali, akajitenga na watu wake, akaenda kwenye shina la mtende, maana ameshikwa tayari na uchungu. Akawa anazaa huku akisema, laiti ningekufa kabla ya haya na ningekuwa niliyesahaulika kabisa. Mara ikasikika sauti kutoka chini. Kwa hivyo alipokuwa ameshikwa na utungu chini ya shina la mtende anazaa.
Tende. Tende. Ndio maana napenda tende.
Kisa cha kupenda tende si kwa sababu hiyo, lakini kisa cha kupenda tende ni kwa sababu Mtume Muhammad siku moja alienda mjini Taif. Kuna mji fulani ulienda Taif, akaenda akapigwa mpaka akatolewa meno. Kwa hivyo alipotolewa meno akawa hawezi kula.
Mm.
Kwa hivyo chakula cha rahisi ambacho angekula zilikuwa ni tende, kwa sababu ya meno hakuwa yalikuwa yameng'olewa. Kwa hivyo Waislamu wanakula tende kama suna.
Oh.
Ukisikia suna ni kile kitu ambacho ukikifanya unapata thawabu, lakini Si dhambi.
Ah.
Kwa hivyo ile ni suna. Ukiona Muislamu anakula tende, anakumbuka kile kisa cha mtume wao kilichomfanyikia alipopigwa paka akatolewa meno, akawa hicho ndio chakula chake. Kwa hivyo mara sauti inatoka chini ikamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amekujalia, amekuwekea kijito cha maji chini yako. Anambia angalia tu hapo chini yako. Sasa kijito cha maji kinaweza kuwa chini hapo alipo na akawa hakioni kweli.
Mm.
Akasema lishike shina na litikise shina la mtende, litakuangushia tende nzuri zilizoiva. Mama mwenye uchungu anayezaa ana uwezo kweli wa kushika mtini wa mtende, atikise tende, achukue hapo?
Ah ah.
Sasa hicho ndio kisa cha Yesu ambaye alikuja akaitwa, wanayemsema kwamba ni Isa, ambaye wanasema kwamba yeye ndiye nani? Ndiyo Yesu ambaye anasimuliwa ndani ya Qur'an.
Mm.
Lakini tu kwa sababu ya kwamba Qur'an imetaja Mariamu kwamba huyu Mariamu alimzaa Isa, basi wanasema ni huyo huyo tu, ni huyo huyo tu. Ni uongo.
Mm.
Hebu tuangalie katika Biblia inasemaje, tusikie kama hapa tutapata kuna mtende ambapo Yesu alizaliwa. Ukisoma kitabu cha Luka, Luka 2, Luka 2. Habari hizi naona za Isa zimesimuliwa kutoka kitabu cha Mathayo. Ukisoma the Gospels utaona tu. Luka 2 inasema hivi: siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Sensa ya kwanza ndio wakati huu inaanza kufanyika. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa wakati hapo Kornelio alipokuwa liwali wa Shamu. Aya yake ya 4. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni mbari ya jamaa ya Daudi. Kwa hivyo Yusufu alikuwa ni wambari wa jamaa ya Daudi. Sikiliza, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kuzaa kwa samani, ikawa katika kukaa kwake siku zake za kuzaa zikatimia.
Mm.
Kwa hivyo Biblia inasema siku za Yesu kuzaliwa zilitimia. Kwa hivyo kama siku za Yesu kuzaa zilitimia, mimba yake ilichukua miezi mingapi? 9. Maana ndiyo mtoto amekomaa anaweza kutoka. Lakini huku kwenye Qur'an alichukua tu siku moja na akazaliwa siku hiyo hiyo. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hapakuwa na nafasi katika nyumba za wageni. Kwa hivyo ndani ya Biblia Yesu amezaliwa katika hori la kulia ng'ombe. Lakini tukija katika kisa ambacho kimesimuliwa ndani ya Qur'an, tunaona kwamba Isa amezaliwa chini ya shina la mtende. Sasa kwani huyu Mungu alisahau wapi huku akaja akaweka huku? Ndio maana tunajiuliza, je, inaweza kuwa ni yeye yeye? Haiwezekani. Lakini hicho kisa cha Mariamu, Mariamu ambaye wanamdai yeye kwamba ndiye mamake Yesu, wanasema yeye Mariamu alizaliwa ni mbari, ni ndugu yake Musa na Haruni.
Mm.
Kama mnakikumbuka kisa cha Isa, cha Musa na Haruni.
Mm.
Miriamu yule ambaye ameshika matari kule akiimba, ndio Mariamu huyu ambaye alikuja akamzaa Isa ndani ya Qur'an.
Mm.
Na ndio maana ilifikia mahali ukamwambia, umefanya jambo ambalo ni la kuchukiza, kwa sababu hebu niangalie hii. Kama nitaipata hapa. 353 53. Maana Mariamu huyu ni tofauti, si huyo. Si huyo. Sikiza hii hadithi. Ukisoma Ali Imran, wana wa Imrani, anasema aya yake ya 30 55 inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimiza. Si hapa 35. Hii ni habari ya kwamba atakufa, lakini 33 inasema, hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani babake Musa, Imrani mwingine ambaye ni babake Mariamu, juu ya walimwengu wote. Kwa hivyo Mariamu huyu ambaye anasimuliwa kwamba ndiye aliyemzaa nani? Aliyemzaa Yesu ni Mariamu ndugu yake Musa na Haruni. Sasa wewe fikiria kipindi kile cha zamani za kina Musa mpaka anakuja Yesu, ilikuwa ni miaka mingapi? Ilikuwa ni miaka mingi sana. Tayari Mariamu alikuwa, Mariamu yule hata amekufa kitambo, habari zake hazipo. Lakini inasemekana ndani ya Qur'ani kwamba huyo bado ndiye alikuwa yuko hai mpaka wakati ule akaja akamzaa Yesu. Ndio maana tunasema ni tofauti kubwa ya ajabu. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuleta hiyo ya kwamba Isa na Yesu si mmoja, wako na utofauti, hata ingawaje jina la mama ni hilo hilo. Na ni kama vile tulivyokuwa tunasema jana kulingana na ile swali, ukisema kwamba kuna Ibrahimu, kuna Ibrahimu Dae, lakini pia kuna Ibrahimu mwingine ni Muislamu. Kwa hivyo ukisikia Ibrahimu usisikie tu ukafikiria kwamba ni yule yule ambaye yuko El Shaddai. Ni wanakuwa watu wawili tofauti. Ipo hiyo katika 19:28, 19:28, 28 ni isome hii tafadhali. 28 inasema baada ya kwamba amemzaa huyu mtoto, alitoka kwenda kwao, akaenda akaambiwa hivi, akaenda naye kwa jamaa zake, amembeba yule mtoto, akasema, ewe Mariamu, hakika umeleta kitu cha ama umefanya jambo la ajabu, umezaa bila kuolewa, ndoa ya sharia. Kwa hivyo Waislamu wakawa wanamshtumu Mariamu kwamba amezaa bila kuolewa. Kwa jina lingine walikuwa wanamuita wewe ni mzinifu, wanamwambia Mariamu. Na ndio maana hata Yesu Isa saizi anamuita ni Isa bin Mariam. Ukiitwa kwa ubini wa mamako inamaanisha wewe huna baba. Kwa njia nyingine wewe umepatikana nje ya ndoa. Kwa hivyo leo hii hata Kiislamu wanamkashifu Mariam ambaye alimzaa Yesu kwa sababu alimzaa kwa nje ya sharia. Ndio maana anaitwa Isa bin Mariam kwa sababu hakuwa na baba. Wakasema hivi, ewe dadake Haruni. Na hapa ndio maana nikakwambia Mariamu ambaye anasimuliwa alikuwa ni dadake alikuwa ni Haruni. Anamwambia, ewe dadake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa hasharati. Mariamu akawaashiria kwake yule mtoto. Akamwambia, akasema, tutazungumzaje na yeye ilhali bado mtoto kitandani? Ni katoto kadogo kako pale kitandani, kamezaliwa bado ni siku hiyo hiyo tu moja. Wakaenda kwa yule mtoto. Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Mtoto Yesu huyu Isa bin Maryam katika Qur'an asema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii. Kamezaliwa tu ni katoto ka kitandani, hata watu wanaogopa sasa yule anaongeaje? Basi yule amevalishwa napi pale, kako hapo, anasema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na amenifanya nabii na amenipa kitabu, kakiwa katoto kachanga, na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kufanya mema, kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri mwovu. Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa.
Maneno haya ni maneno Yesu aliyasema akiwa katoto kadogo. Wanasema huyu ndiye Isa bin Maryam. Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaitilia shaka. Sasa hatutaitilia shaka vipi hii habari wakati tukiangalia tuiyakinishe kwenye Biblia sivyo ilivyo? Mbona tusitilie shaka? Kwa hivyo habari hiyo iko hivyo, lakini tuliposoma Biblia haipo namna hiyo, haipo namna hiyo.
Mm.
Ndio maana tunasema huyu nabii wa uongo alipokuja, alikuja na mafundisho yake tofauti sana na yale ambayo tulikuwa tungeyatarajia kwamba yeye amesema ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Kisa cha Ibrahimu. Kisa cha Ibrahimu nilisema jana kwamba Ibrahimu ndani ya Qur'an babake anaitwa nani? Azar. Ukisoma hiyo Qur'ani 6 kuanzia 74 kuendelea, anaitwa Ibrahim bin Azar. Lakini ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo 1:27, Ibrahimu ni mwana wa Tera.
Mm.
Ni tofauti hiyo ambayo tunaiangalia ipo ndani ya Biblia na Qur'an. Kwa hivyo tunayakinisha kwamba mafundisho ambayo mtume amekuja nayo siyo yale ambayo Yesu alikuja nayo.
Mm.
Ipo tofauti. Sikiliza habari hii ya uumbaji, utofauti mwingine. Ukisoma sura ya 41 aya yake ya 9, 41 aya yake ya 9, anasema hivi: sema, mnamkanusha yule Mwenyezi Mungu aliyeumba ardhi katika siku mbili tu, na mnampa washirika. Ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu aliumba kwa siku ngapi?
Mbili.
Mbili. Ndivyo inavyozungumza kwamba Mwenyezi Mungu aliumba kwa siku mbili. Lakini Biblia imetuambiaje? Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwenyezi Mungu ameleta ule utaratibu wa uumbaji.
Mm. Mm.
Siku ya kwanza alichokiumba, siku ya pili alichokiumba, siku ya tatu, siku ya nne, mpaka ikafikia siku ya sita, na siku ya saba
Sita. Akapumzika.
akapumzika. Sasa inakuwaje kwamba huku alikuja akaumba kwa siku mbili?
Mm.
Kule aliumba kwa Waislamu aliumba kwa siku mbili, alafu kwenye Biblia aliumba kwa siku sita na siku ya saba akapumzika. Inakuwaje bado tuseme kwamba ni huyo huyo? Bado tunakuwa na shaka. Mafundisho ya mtume pamoja na Mungu wake yako na utofauti na hii njia ambayo ndio ya kweli ya Mwenyezi Mungu iko na utofauti. Lakini pia mbali na haya, misikiti yote huwa inaangalia hapa. Misikiti yote inaangalia hapa. Utaona wakiswali, hata ingelikuwa ni hii kanisa, ingelikuwa wote wanaangalia sehemu hii hapa. Yaani ndo Maka huko. Sasa hebu jiulize, hivi huyu Mungu wangemuomba wakiangalia huko, hangesikia? Yaani huyu Mungu siku moja tu waseme waombe waangalie huko, inamaanisha hatasikia.
Mm.
Na ndio maana nikakwambia ukisoma sura 27 aya ya 91 inasema, nimeamriwa ni mwabudu Mwenyezi Mungu wa mji huu wa Maka. 27 27 91. Bila shaka nimeamriwa ni mwabudu Mola wa mji huu wa Maka ambaye ameutukuza, na ni vyake tu Mwenyezi Mungu vitu vyote, na nimeamriwa niwe miongoni mwa wanaonyenyekea. Lakini katika kuamriwa kwake amwabudu Mwenyezi Mungu wa mji wa Maka, ndiyo maana wanaangalia Maka kwa sababu hapo ndiyo kwenye Mungu wao. Sasa kuna siri kubwa ambayo iko Pale Maka kuna ule msikiti mkubwa, lakini ndani ya huo msikiti sijafika, lakini naomba siku moja nifike. Ndani ya huo msikiti kuna kanyumba ndio kanaitwa Al-Kaaba, ni kanyumba tu, lakini katika hiyo Al-Kaaba kuna jiwe jeusi. Wanaamini kwamba jiwe hilo ambalo ni jeusi sasa lilianguka kutoka mbinguni zamani, na lilipoanguka kutoka mbinguni halikuwa jeusi, lilikuwa jeupe. Lakini kwa sababu ya kwamba kila mara watu wanaenda wakiliekea mikono, ndio maana limekuwa sasa ni jeusi, kwa sababu ukiliekea mikono, na lile jiwe liko na siri, na siri yao moja, hakuna choo ya Waislamu inaangalia huku, kwa sababu wanasema hilo jiwe popote ulipo huwa linakuona
Eh.
na litatoa siri zako ile siku ya mwisho. Na ndio maana wakifika kule, ibada yao moja ni kuhakikisha kwamba umeenda pale kwenye lile jiwe na umelisalimu na ukalibusu. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, sipo nacho leo, kinaitwa Vipi Uhiji. Kitabu cha Vipi Uhiji kinatoa taratibu ya jinsi gani wewe utaenda pale ukafanye ibada juu ya lile jiwe. Ukifika hapo utalisalimu, asalamu alaikum, kumaanisha kwamba linasikia lile jiwe, alafu utalibusu na uliambie maneno.
Mm.
Kuna maneno tu naliambia kwamba ni imani yangu tu, ila wewe ujiwe. Lakini kwa sababu ya imani inabidi alifanyie kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba walifanyie. Kitabu cha Vipi Uhiji. Wanaamini kwamba msikiti ule mkubwa ulijengwa na Nabii Ibrahimu na Ishmaeli. Ishmaeli ni mtoto wa Ibrahimu ndio tunamjua, ambaye ndani ya Biblia alizaliwa kupitia Hajiri yule mfanyikazi.
Mm.
Na Ishmaeli alikuwa Mwafrika, alitokana na mwanamke mweusi,
Mm.
kwa sababu Misri iko hapa juu, ndio kwenye Misri. Kwa hivyo mjakazi yule alichukuliwa Afrika akaenda kwa Ibrahimu kufanya kazi ya nyumbani ya kawaida. Na alipofika pale akaendelea na kazi, lakini bibi wa ile nyumba hakuwa anazaa, ambaye alikuwa anaitwa nani? Sarai. Hakuwa anazaa. Kwa hivyo Sarai akamwambia Abrahamu, basi mchukue Hajiri ili angalau tupate mtoto atarithi hii mali. Na Ibrahimu kweli akafanya hivyo, akamchukua Hajiri akazaa, akapata mtoto. Yule mtoto akamwita Ishmaeli. Sasa ndani ya Qur'ani wanaamini kwamba Ishmaeli ndiye aliyetaka kutolewa ile kafara ambayo ilitaka kutolewa nani? Kutolewa
Sawa.
Isaac.
Mm.
Kwenye Qur'an wanasema kwamba aliyetaka kutolewa ile kafara alikuwa ni Ishmaeli.
Mm.
Kwa hivyo unaona hiyo ni tofauti. Sasa inaendelea hivyo, wanaamini kwamba ile nyumba ile ilijengwa na huyo Ishmaeli na Ibrahimu babake. Kwa hivyo wanaamini Ibrahimu wao ndiye aliyeweka pia hilo jiwe jeusi kule Maka. Ndio maana nasisitiza kwamba Ibrahimu ndani ya Qur'ani basi alikuwa atakuwa ni kafiri,
Mm.
kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu, nafikiri Mambo ya Walawi 26, Mambo ya Walawi 26 anasemaje? Mambo ya Walawi 26. Kwa nini basi wameweka lile jiwe? 26 anasema msifanye sanamu yoyote, wala msisimamishe sanamu ya kuchonga, wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia.
Ndiyo mafundisho ya Biblia. Lakini ikiwa Mungu wetu ni mmoja, mbona huku aseme kwamba tusiweke jiwe, lakini huku wanaenda wanaweka jiwe? Kwa hivyo wanaamini kwamba wakaweka lile jiwe na wanaenda wanafanya ibada pale. Na lile jiwe nimekwambia siri zake ndio hizo. Lazima ukifika kule kuna mambo unalifanyia, inaitwa jiwe jeusi, lazima ulipe haki yake, na kumaanisha kwamba yule ndio Mungu wao. Sababu nafikiria kwamba labda pengine ili tusijue kwamba yule ni Mungu wao, siku moja walitoe lile jiwe. Mbali na hayo, kuna vilima viwili wakati wakienda kuhiji, kuna vilima viwili huwa vinazungukwa, inaitwa Safa na Marwa. Ni vilima viwili ambavyo makafiri zamani walikuwa wakivifanyia ibada. Yaani zama zile ambazo watu walikuwa na miungu mingi wakifanya nini na nini, walikuwa wakifanya ibada pale, wakizunguka vile vilima viwili. Sasa ulipokuja Uislamu wakafikiria sasa pengine hii itakuwa ni makosa, lakini wakaambiwa nyinyi pia zungukeni, si makosa. Ila tu zamani walikuwa wakizunguka wakiwa uchi bila nguo. Sasa hivi ukifika kule kuna nguo nyeupe unanunua unavaa, alafu ndio uweze kuzunguka vile vilima. Inasema hivi, hakika Safa na Marwa, majabali mawili yanayofanyiwa ibada ya kusai huko Maka, ni katika alama za kuadhimisha dini ya Mwenyezi Mungu. Wanasema vilima hivyo viwili ni katika kuadhimisha dini ya Mwenyezi Mungu. Anaendelea kusema, basi anayehiji kwenye nyumba hiyo au kufanya umra, si kosa kwake kuvizunguka vilima hivyo viwili, na anayefanya wema atalipwa, kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye shukurani na mjuzi wa kila jambo. Lakini tunasema kwa nini basi mwende mkazunguke vilima, mnakata tikiti ya ndege? Kisa na sababu unapata nini? Mlima ukazunguka. Lakini Yesu alipokuja, Yesu alisema nini katika kitabu cha Yohana 4 nafikiri 24, Yohana 4:24, 4:24. Nianze 39. Na katika mji wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyemshuhudia kwamba alimwambia mambo yake yote. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, na naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakamwamini kwa sababu ya neno lake. Nataka mahali anasema na saa yaja. Haya, acha tu niendelee na hapo kwanza. 42 inasema, wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Lakini ukianzia mstari wake wa katika habari hiyo hiyo, ukianzia huku juu inasema saa yaja. Ukianzia 3, ukianzia hiyo 4 nianze 15. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo ili nisione kiu, wala nisije hapa kuteka tena maji. Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumeo uje naye. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa si mumeo. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona kuwa wewe unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi mnasema kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Mm.
Kwa hivyo mafundisho ya Yesu anakuja anamwambia hamtamwabudu Mungu tena wapi? Katika milima.
Lima.
Lakini huku tunaona mpaka leo ibada za kwenda kuzunguka milima bado zipo
Mm.
na zinadumishwa na lazima ziendelee, miaka nenda miaka rudi, lazima ziendelee. Lakini Yesu anasema haitafanyika tena ibada hizi ambazo zinaendelea.
Mm.
Lakini hata hivyo wakienda kule Maka, kuna jambo lingine ambalo linafanyika. Lazima ukifika huko utembelee lile kaburi la Mtume Muhammad. Ukifika kwa lile kaburi, wanasema lazima ukalisalimu. Ukifika hapo unaenda kwa lile kaburi unalisalimu, yaani kumaanisha kwamba unaweza kuwa unaongea na yule ambaye yuko pale ndani.
Mm.
Na baada ya kulisalimu, anasema pia umswalie yule mtume. Na wanaamini ukimswalia ni kumuombea rehema. Sasa wanaamini ukimuombea kwa mara nyingi, wewe ukimuombea wewe mara nyingi utapata thawabu nyingi. Ndio maana kila swala ambayo inafanywa na Muislamu, wana swala tano kila siku, swala tano. Katika hizo swala tano lazima umswalie mtume. Utamsikia tumswalie ni mtume Waislamu, tumswalie mtume. Yaani wanasema ukimfanyia hivyo na wewe nawe utapata thawabu siku ya mwisho, atakusamehe makosa. Sasa vipi, kwa nini tumswalie wakati hata yuko kaburini jamani?
Mm.
Mbona tukose kuombea kuwaswalia wale ambao wako hai, tuwaswalie ambao wako makaburini? Ni ibada gani hii ambayo tunafundishwa kwa lugha nyingine?
Mm.
Ni ibada ya kipagani ambayo inaendelea.
Mm.
Ni ibada ya kipagani. Bado acha tuendelee kuangalia haya mafundisho ya mtume ambayo alikuja nayo. Lakini hata ingawaje wanaamini kwamba siku moja mtu atakufa, na akifa huo ndio mwisho wake. Lakini kuna kisa na kuna hadithi ambayo ipo katika kitabu ambacho sikukileta. Mtume Muhammad ilifikia mahali akasema, naiweka roho yangu kwa yule ambaye ni mumiliki wa roho,
Mm.
Isa mwana wa Mariamu. Sasa nikawa nafikiria nikisoma hiyo hadithi, mbona yeye aiweke roho yake kwa Isa mwana wa Mariamu na asiwaambie Waislamu kwamba na nyinyi nani ekeni roho zenu kwa huyu Isa mwana wa Mariamu? Kwa sababu gani Waislamu waeke nafsi zao ama roho zao kwa Isa mwana wa Mariamu? Ukisoma kitabu cha Yohana, Yohana mani Luka, ngoja, Yohana 10, Yohana 25, Yohana 25. Kwa nini sisi ni Luka naona. Kwa nini sisi wote tuwe tutamwelekea Mungu? Inasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu, naye ukimwamini Mungu siku ya mwisho utakuwa wapi? Inasema hivi Mathayo, ni Mathayo 25. Kwa nini hata mtume ilifikia mahali akasema anaikabidhi roho yake kwa huyu Isa bin Maryam? Kwa sababu ndio hii. Yesu ndiye atakayekuja, ndiyo anayemiliki kwanza, anayekumiliki kwanza, na siku moja atakuja. Na akija yeye ndiyo mwenye kuhukumu na ndiyo mwenye siku ya malipo. Anasema 31, 25, 31, kitabu ni cha Yohana. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika wake watakatifu wote pamoja naye, Ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Kwa hivyo kuna siku Yesu atakuja ulimwenguni na mataifa yote watamkusanyikia mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawatenga kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto.
Mm.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni nyinyi mliobarikiwa na Baba yangu, mrithi ufalme mliowekewa tayari kabla tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjia wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvisha? Ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu atawaambia, amini nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo ya hao ndugu zangu walioko wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawageukia na wale wa upande wa kushoto, nao atawaambia, ondokeni kwangu mliolaniwa, mwende katika moto wa milele mliowekewa tayari na Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula, nalikuwa na kiu, msininyweshe, nalikuwa mgeni, msinikaribishe, nalikuwa uchi, msinivishe, nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije mkanitazama. Ndipo hao nao pia watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambieni, kadri mlivyowatendea mmoja wao wa hao walio wadogo zangu wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda na hao watakwenda zao wakiingia katika adhabu ya milele, bali mwenye haki atakwenda katika uzima wa milele.
Milele.
Na hili ndiyo jambo ambalo sisi Wakristo tunalitazamia ikifika siku ya mwisho.
Mm.
Kwa hivyo siku ile ya mwisho atakayekuja na kumiliki si mwingine ni Yesu. Ndiyo maana ilipofika mwisho alisema, mimi Mtume Muhammad akasema, naikabidhi roho yangu kwa huyu mwana wa Mariamu, kwa sababu yeye aligundua hii siri, alikuja kuigundua hii siri. Lakini wanapenda kudanganya na kuhadaa watu, wakija kusema Yesu alikuwa ni Muislamu. Sijui kama umewahi kusikia hiyo hoja. Na wanasema kwamba alikuwa ni Muislamu na wanatoa sababu zao. Sababu ya kwanza wanayoitoa ni kwamba alikuwa anaingia kwenye sinagogi. Kwanza hiyo ndiyo sababu kubwa ya kwamba wanasema kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu.
Mm. Sawa.
Kwa hivyo wao wanapata Muislamu mwenzao. Atasema kwamba alikuwa anaenda sinagogi. Na ukisoma hii Biblia hizi za siku hizi kidogo ziko na hawana kamusi huku nyuma. Lakini ukisoma kitabu cha Luka mahali ambapo hoja yao huwa wanaitoa, Luka 4:16 inasema hivi: Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ili kama ilivyo desturi yake. Kwa hivyo wakisoma hii hoja wanasema basi Yesu alikuweko ni Muislamu. Na hii ndiyo hoja kubwa ambayo imewafanya Wakristo wengi wanasilimishwa, wanakuwa wanafanya Uislamu kwa sababu tu wanaambiwa wewe hamwendi kwenye sinagogi. Kati ya Waislamu na Wakristo ni kina nani wanaenda kwenye sinagogi? Sinagogi ni nini? Hebu nenda nyuma ya Biblia. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Kwa hivyo ikitaja jina msikiti, basi Kila Muislamu ameshikilia hapo, wanamfata Yesu, lakini nyinyi Wakristo wanasema kwamba hamumfati Yesu sababu aliingia kwenye sinagogi. Sasa hii si hoja ndugu yangu ya kwamba hata leo hii ukaache Ukristo kwa sababu ya kwamba Yesu aliingia wapi? Kwenye sinagogi.
Sinagogi.
Si hoja hii. Lakini kabla nikuonyeshe ni wapi ambapo unaweza ukapata jawabu lako, utakapoona mtu akwambie kwamba Yesu aliingia kwenye sinagogi, kwa hivyo alikuwa ni Muislamu kama wao. Kuna kitabu hapa ndani 2241 kinatoa jawabu. Kuna majumba mengi ambayo yametajwa ya ibada. 2241 inasema ambao wametolewa majumbani mwao, mijini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mwenyezi Mungu, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba zingine za ibada na misikiti. Lakini sikiza tafsiri ya Kiingereza. Sikiza hii tafsiri ya Kiingereza, halafu tujadili kitu fulani hapa ambapo huwa naona kwamba tunahadaiwa kama Wakristo. 2241 2241 2241 inasema hivi, 2241: those who have been expelled from their homes unjustly only because they say our Lord is Allah. For had he not been that Allah checks one set of people by means of another, monasteries, churches, synagogues and mosques. Anataja hapa mahekalu, makanisa, masinagogi na misikiti. Ametaja synagogue and mosques. Sasa sinagogi kwenye Biblia wamesema nini? Ni msikiti. Lakini ukija kwenye Qur'ani imetoa kwamba kuna sinagogi na msikiti. Kwa hivyo sinagogi na msikiti ni vitu viwili tofauti. Sasa ukija ukiuliza ni sawa kama atakusomea hii ya Kiswahili na akwambia hii ndio tafsiri yake. Ukiingia kwa Kiingereza mbona basi iko na tatizo? Kwa nini ataje synagogues and mosques? Kwa sababu sinagogi sio msikiti. Ndio maana kwenye Biblia akasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Alikuwa very specific. Kwa nini ataje Wayahudi? Maana hizo ndio zilikuwa ni nyumba zao ambazo wanaenda wakifanya ibada. Na pia mmojawapo ambao walitafsiri hii Biblia ya Kiswahili ilitafsiriwa, kuna watu hapa Mombasa wa Tanzania walishiriki wakati wa tafsiri hii Biblia pamoja na huyu bwana mmoja mmesoma kwa historia, Kena Rebmann, walioanzisha The Rabai Station. Yeye ndiye aliyekuja hapa akaanza kutoa tafsiri ya kwanza ya Biblia. Kwa hivyo alikuja akajifundisha Kiswahili. Sasa katika kujifundisha Kiswahili baadaye akashikana na wenyeji hapa, lazima alijifunza hapa hapa. Zamani hizo tayari Uislamu umekita hapa pwani. Ukiangalia sababu moja ya ujio wa Ukristo ni kwa sababu walikuja kutaka kufanya nini? Kuuvunja makali Uislamu. Maana tayari Waarabu walikuwa wamekuja hapa na wamejenga, wamesambaza dini yao. Kwa hivyo walipokuja hapa, watu hapa walikuwa wakifanya ibada wapi? Kwenye misikiti. Sasa ili ionekane kwamba si dini ambazo ziko mbali, maana zote tunataja Mungu mmoja. Ndio wakachukua hii neno sinagogi wakalileta ndani ya Biblia. Na walipoleta ndani ya Biblia ndio sababu limeleta hii shida kubwa. Lakini ninasema isiwe hoja ya kwamba utakuwa Muislamu kwa sababu uambiwe kwamba Yesu aliingia wapi? Kwenye sinagogi, naye akawa ni Muislamu. Isiwe hoja kwako. Lakini Aliingia wapi? Ukisoma kitabu cha Luka, siku moja Yesu na wazazi wake waliondoka wakaenda safari, na katika ile safari Yesu akabaki akapotea.
Mm.
Ipo katika kitabu cha Luka 2 ukianzia hata tuanzie tu 41, nianze 44. Nasema, nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenda mwendo wa masafa, wakaenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu, huko wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamuona hekaluni. Kwa hivyo Yesu alikuwa wapi? Hekaluni, ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza. Mstari wa 48, na walipomwona walishangaa, na mama yake wakamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Yesu akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwemo nyumbani mwa baba yangu?
Mm.
Kwa hivyo kumbe Yesu alikuwa yuko nyumbani mwa baba yake. Sasa hii nyumba ya baba ni gani? Ndio nikuhakikishie kwamba uko mahali pasawa. Nenda katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:15. Nyumba ya baba. Timotheo wa kwanza 3:15 inasema nyumba ya baba ni nini? 3:15 inasema hivi: lakini nikikawia upate kujua jinsi ipasavyo watu kuenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu. Kwa hivyo nyumba ya Mungu ni nini? Ni kanisa. Hapo ndio mahali ambapo ni pasawa. Kwa hivyo nimetoa hoja hii ya kwamba usije ukadanganywa kwamba sinagogi ndio mahali kwa wewe kwenda kuabudu, kwa sababu eti Yesu alienda akafanya ibada huko. Si pasawa. Nyumba ambayo Mwenyezi Mungu ameiajalia watu wakafanya ibada ni kanisani. Hapo ndiyo mahali pasawa kwa wewe kwenda kufanya ibada yako. Hiyo ni hoja ambayo nimeileta ili kuonyesha kwamba wewe unastahili kwenda kufanya ibada kanisani. Hapa ni mahali pako pasawa.
Mm.
Kwa hivyo mtu asitake kukutoa tena hapa akupeleke wapi kwengine. Usiende. Usiende. Mimi ndio nakukataza usiende. Na Mwenyezi Mungu pia naye amekukataza usiende. Hoja ya watu kuangalia huku wasiangalie mbinguni, mfano huo tunausoma kwa Yesu. Kwa nini tunasema watu wasiangalie hapa peke yake? Siku moja waangalie huku, siku nyingine waangalie huku, siku nyingine waangalie huku, maana Mwenyezi Mungu yuko kila mahali. Lakini Yesu mwenyewe alifanya nini alipokuwa akiomba? Kitabu cha Yohana 17, kitabu cha Yohana 17, Yesu alifanyaje? Yesu alifanyaje? Inasema maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake akaelekeza mbinguni. Tunayemuomba sisi, tunaomba Mungu wa ambaye anakaa mbinguni. Ndio maana hata Yesu wakati anaomba aliomba kuelekeza macho yake mbinguni, maana huko ndio kwenye Mungu wetu. Hatujaambiwa kwamba tuelekeze macho yetu huku. Sawa, hata tukielekeza huku sio kwamba tunalielekezea lile jiwe, kwa sababu sisi tunaweza kuelekeza, maana Mwenyezi Mungu yuko kila mahali. Hata unaweza kuamua ukapiga magoti chini na ukamwelekea Mungu wako na atakusikia. Wanasema pia kwamba hata Yesu mwenyewe alisujudu. Kwa hivyo kama alisujudu, yeye alikuwa pia Muislamu. Na wako na sababu wanayoitoa, maana wanasoma Biblia. Kwa mfano ukisoma 21 kitabu cha Luka 21:42 anasema hivi: Alipofika mahali pale, akawaambia ombeni msiingie katika majaribuni. 41, mwenye kujitenga nao na mwenyewe akajitenga nao kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, ewe Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki. Kwa hivyo wao wanasema dini ya sawa ambao mtume ndio ile ambayo mtume alikuja nayo ni ya kwamba ukifika unapiga magoti. Ndio maana wao wanasujudu, kuna hilo neno kusujudu. Lakini ikiwa ndo hivyo basi, ikiwa ndo hivyo kwamba tusujudu, kusujudu ni tendo la heshima. Kusujudu ni tendo la heshima. Na hata ukiangalia heshima hii, hata Musa wakati alipotembelewa na mkwewe, ama hata Ibrahimu alipotembelewa na wale wageni wale Wayahudi ni kawaida yao. Wayahudi saa hizi ni kama tuseme ni wa Uganda. Wa Uganda kawaida yao lazima ataenda chini, ama ukisalimiana na mtu Mtanzania lazima abau, maana ni heshima. Si heshima kusalimia mtu ukiwa unamwangalia hivi, unamsalimia ukiwa umebao. Kwa hivyo wakati wake na Ibrahimu kulikuwa na hiyo tabia, Wayahudi ni kawaida yao kuenda wakibao. Kwa hivyo ni heshima tu ile. Lakini leo imefanywa ni lazima ni tendo la ibada. Hivi usipopiga magoti ukaelekea huku, Mungu hakusikii. Lakini tunaposoma kuna maandiko mengine ambayo labda pengine huwa hawapendi kuyaangalia. Kuna kipengele hapa ambacho labda pengine nikiangalie kipengele hichi cha kwamba je, ni lazima kila mmoja awe atapiga magoti ili ndiyo ibada yake isikike. Ukisoma kitabu cha Hud, ni kitabu ni 11 chapter 11 verse 87. Chapter 11 verse 87. Sikiliza mambo haya. Samahani. Kumi ni 10:87, samahani. 10:87. Inasema hivi, niende, kuna tafsiri hapo chini ambayo ipo. Anasema tunapoambiwa kusali, acha nianze hapo juu. Lisilomkinika kufanyika kwa ukamilifu lisiachwe kabisa kabisa. Kama huwezi kulifanya hilo jambo kwa ukamilifu kwa lote, angalau ulifanye kidogo kidogo. Lifanyiwe japo kwa upungufu wake. Bora kidogo kuliko hapana kabisa. Ilivyokuwa Mwenyezi Mungu akijenga msikiti wa kusali humo, anawaambia wasali mumo humo majumbani mwao. Kama kuna mahali hawawezi kujenga msikiti, waswali kwenye majumba yao, wafanye mumo humo mahali pa kusalia. Tunaambiwa kusali kwa kusimama. Kwa hivyo unaweza ukasali kwa kusimama. Ikitomkinika, sali kwa kulala. Unaweza, ndio maana kanisani unaweza kusema oh, fanya vyovyote vile unavyoweza. Ukitaka kulala chini lala, ukitaka kusimama simama, ukitaka kupiga magoti piga magoti, vyovyote vile. Lakini si sharti ya kwamba lazima ukapige magoti ukielekea sehemu moja. Lakini pia bado ndani ya hichi kitabu kinasema kwamba sio kusujudu, lakini nasema mnaweza mkaswali kusimama, mkaswali kukaa. Umekaa hapo lakini bado unaomba. Ikitomkinika, sali kwa kulalia ubavu wa kulia. Unaweza ukawa unaswali ila hali umelala tu kwa ubavu wako, uko kwa kitanda umelala, lakini bado unamuomba Mungu. Ikitomkinika, sali kwa kulalia ubavu wa kushoto, kalalia pia ubavu wa kushoto, lakini bado unamuomba Mungu. Ikitomkinika, sali kwa kulala chali. Umelala chali, umeangalia, kulala chali ndio hivyo. Umeangalia juu, unamuomba Mungu. Na kama huwezi kutahayarika, ashiria kwa macho. Kama huwezi kabisa, basi fanya kuashiria kwa macho. Ndiyo maana watu wote hawawezi wakaenda Maka. Watu wote hawawezi wakaenda huko kwenda kufanya ibada. Lakini huwa utawaona Ashiria sehemu hii moja ni kwa sababu ya hii amri hii kwamba wanaweza wakaashiria kwa macho, kwa hivyo lazima waangalie huko ambapo Mungu wao yupo na wafanyie ibada huko. Lakini nikasema sivyo Yesu alivyotuambia, sivyo, sio mafundisho ambayo Yesu haya alikuja nayo. Kwa hivyo usiwe utatiwa katika Uislamu kwa sababu umeambiwa kwamba Yesu alikuwa Muislamu, akienda sinagogi alikuwa pia akifanya ibada, akisujudu. Si hoja. Swala lingine ambalo huwa linatufanya pia Wakristo unaweza kufikiria hawa watu basi ni wa ukweli. Wanasoma kitabu cha Amosi, nafikiri kama sijakosea, Amosi 5:23 inasema niondoleeni kelele zenu.
Mm. Anapenda hiyo.
Amosi 5:23. Inasema kwanza, inaanza hapo 21. Utalisikia sana hili andiko likisomwa, na linasema hivi: mimi nazichukia sikukuu zenu, nami nazidharau. Mimi sipendezwi na makutano yenu ya dini. Kwa hivyo wakisoma hii aya watamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu hapendi hii mikutano yetu ya Jumapili ya makanisani, anasema hayapendi. Hiyo ndio tafsiri wanaoitoa wao ili waweze kujustify kwamba Uislamu ndio njia ya wewe kufuata. Anasema hapo chini 23, anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Kwa hivyo wao wakisoma hapa wanasema kwamba mnapoimba makanisani Mwenyezi Mungu hapendi.
Siku hizi wao pia wanaimba.
Kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu. Nasema zile piano zenu zile. Wanasema sasa si unaona hapo Mwenyezi Mungu hapendi, lakini nyinyi Wakristo hamsikii nyinyi. Alafu akwambie sasa wewe niambie wapi Yesu aliimba? Sasa wakikusomea hoja hii, basi Mkristo anasema Na unajua pia wanakuwa na wito wa kuita watu ambao wakasilimu Baada ya hapo kwambia sasa si tumekusomea Biblia, unangojea nini?
Mm.
Tumekusomea kwamba hakuna mahali Yesu aliingia kwenye kanisa. Yesu haimbi. Yesu alikuwa akipiga magoti, wanaopiga magoti ni Waislamu, Waislamu ndio wanaingia misikitini kama Yesu, Waislamu ndio hawaimbi. Sasa ukisomewa hapo Mkristo unasema basi mimi naenda na kuwa Muislamu sasa, maana nimeona huku nadanganywa. Inafika mpaka imani za watu sasa zimepoa kabisa, na unasema umefika mwisho. Lakini vitabu vinasemaje? Kitabu hiki ukurasa wake ni wa 31, kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa wake wa 31. Kuna mambo hapa Mtume aliyasema. Akasema, alisema hivi, hata alipokufa bwana huyu, Mtume aliwaamrisha shairi wake mkubwa kabisa aitwaye Bwana Hassan bin Haritha amsifu kwa nyimbo iliyo nzuri tena ndefu. Kwa hivyo nao pia kumbe walikuwa wakiimba. Huyu ni mtume mwenyewe. Nasema Bwana Hassan Nabi Haritha amsifu kwa nyimbo iliyo nzuri kisha ndefu. Akamsifu katika beti zilizomo katika nyimbo hizo. Wimbo wenyewe ulikuwa unasema, la kuwa utu wema unaweka yeyote katika watenda mema kwa jema lake lolote. Mtume alifurahi na nyimbo hii na akawaachia watu waimbe.
Mm.
Sasa kama mtume mwenyewe na ndiyo kigezo chema ambacho tulikuwa tunakiangalia, na yeye alifurahi na nyimbo, mbona sisi tusiimbe?
Mhm.
Lakini kwa sababu gani wewe utachukuliwa mateka? Kwa sababu maandiko haya huyajui. Lakini ni wapi Yesu naye aliimba? Kuna mahali Yesu aliimba? Ama na wewe unajua kwamba hakuimba, kwa hivyo hakuna kuimba makanisani. Mathayo 26:30. Mathayo 26. Maana Yesu alisema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, 11:28. Maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tunajifunza kwa Yesu. Je, Yesu mwenyewe naye aliimba? Ndiyo, aliimba. Mathayo 26. Tuanze mstari wake wa 28. Acha nianze tu 28. Kwa maana hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni sitakunywa kabisa katika mzabibu, sitakunywa sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile mtakayokunywa, nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao walipokwisha kuimba wakatoka nje kwenda mlima wa Mzeituni.
Mhm.
Kwa hivyo ibada ya kuimba watu waliifanya.
Yesu alifanya
Kwa hivyo ukienda ukisomewa katika kitabu cha Amosi 5:23 isiwe kwako ni hoja. Tunamuiga Yesu. Je, Yesu aliimba? Yesu aliimba, ni kweli na tumeiona. Je, Mtume Muhammad aliimba? Kweli Mtume Muhammad naye aliimba. Lakini kuna makutano ya dini. Dini ni nyingi. Dini ni nyingi. Kuna dini ambazo zinaabudu moto, kuna dini ambazo zinaabudu miungu, kuna dini ambazo wanaabudu Mungu wa kweli, na kuna dini ambazo zinaabudu miungu. Lakini hata na shida kwa sababu hata kuna dini zile za kule vichochoroni ambazo ni wa kuabudu miungu, wakifanya ibada zao wanaimba. Ukitaka kupandisha pepo, wale waganga wanasifu miungu yao, na wanasifu miungu, wanapandisha wale pepo. Wakiwapandisha pepo, halafu ndio wanafanya zile tambiko za kwao. Kwa hivyo sisi tumekubaliwa kuimba, kwa hivyo kwako isiwe shaka. Lakini pia si hapo tu. Kuna kitabu maana ni siku kibeba. Kuna kitabu kimoja cha Bulughul Maram, kuna mtume hapo pia naye aliimba. Kwa hivyo la msingi ni kwamba isiwe hoja kwako kwamba kuimba kusifanyike makanisani. Yesu aliimba, Mtume Muhammad aliimba na aliamrisha watu waimbe. Kwa hivyo tuko salama. Yaani hapa nimekwambia uko mahali pasawa. Uko kanisani, ndio jengo la Mungu, unafanya ibada ya kuimba safi, unasali kwa njia yoyote ile. Ukitaka kuangalia mbinguni, ukitaka kulala, ukitaka kufanyaje, sali kwa sababu Mungu anakusikia. Angalia upande wowote ule. Kwani ndugu zetu, sala ni hizo tano tu ambazo Mungu anaweza kuzisikia. Ukimuomba hapo katikati kabla hiyo sala nyingine hawezi kusikia. Kitabu cha Luka 18, Mwenyezi Mungu ametuambiaje? Maana yeye akikwambia sisi tunaswali sala tano, tunaswali sala tano. Sawa? Mungu ametuambiaje katika kitabu hichi cha Luka 18? Akasema nianze hiyo 2. Nasema akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa pia mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipe haki yangu ya adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu na ni kadhi huyu. Kadhi ni kiongozi wa nini? Kiongozi wa dini ya Kiislamu.
kwa dini Kiislamu.
Sasa yeye mwenyewe anasema ni kadhi na anasema hata ingawaje simchi Mungu.
Mm.
Sasa kwa nini kadhi mzima awe hamchi Mungu? Anasema simchi Mungu, ijapokuwa mimi simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, Na nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni, asema huyu dhalimu mkuu. Mungu je, niende tu kuna mahali anasema basi imempasa kumwomba Mungu siku zote. Hata ni hapo mwanzo tu 18:1, samahani. Ni hapo tu 18:1. Anasema akawapa mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kwa hivyo omba Mungu siku zote. Isiwe kwamba utaomba Mungu masaa.
Mm.
Siku zote unastahili kuomba Mungu bila kukata tamaa, na Mungu atakusikia.
Mm.
Kuna jambo mambo mawili ya mwisho ambayo niyaseme kabla nitamatishe session hii. Alisema maneno fulani huyu mtume ambayo mara nyingi huwa sipendi niyaache. Sipendi niyaache, lazima niyaseme. Ukisoma 7:188, nataka usikilize haya maneno 7:188. Kwa nini nakwambia hata ukiwaona wewe wakimbie tu kwa mbali. Ilifika mahali akawa anaambiwa sasa wewe una mamlaka. Akasema hivi, sema. Yaani huyu mtume alikoko akipa, yani kitu kidogo Mwenyezi Mungu ameshusha tayari revelation. Sasa akaenda akaambiwa, nafikiri alikuwa mazungumzo alikuwa ni kwamba aonyeshe mamlaka yake. Akasema, sema, akaambiwa na Mungu, sema sina mamlaka ya kujipa nafuu, sina, wala kujiondolea madhara sina. Kwa hivyo mtume huyu hana mamlaka yoyote.
Powerless. Powerless leader.
Lakini ukisoma kitabu cha Biblia hiyo, kitabu cha Yohana, samahani, si Yohana, ni Mathayo 28:18, anasema hivi, ni Yesu huyu. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Na duniani.
Na ndiyo maana hakukuwa na mamlaka yote ambayo alikoko hakupewa Yesu, yote aliyapewa. Ndio maana Mtume Muhammad akawa hana ya kupewa, kwa sababu yote tayari alikuwa amepewa Yesu. Je, alikuwa anaweza kuombea watu?
Viliisha.
9:80. Anaweza kuombea watu kweli? Akasema hivi, Mwenyezi Mungu akamwambia, ewe mtume, waombee msamaha hao wanafiki au usiwaombee, yote hayo ni sawa. Hata ukiwaombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Aya. Eh? Eh?
Kwa hivyo anaambiwa waombee ama usiwaombee, Mwenyezi Mungu hatafanya nini? Hata wasamehe. Sasa ni mambo ambayo lazima uyafikirie. Kama mamlaka hana, ya kujipa nafuu hana, hawezi kutuombea, tutakuwa tunaenda kufanya nini huko?
Mm.
Tutakuwa tunashirikiana na wao tukifanya nini? Kwa hivyo mamlaka yote yamepewa Yesu. Na ndiyo maana Bwana Yesu akasema maneno haya katika hiyo 17 kitabu cha Yohana 17 ukianzia 1 na tamatisha hii session 17 tukianzia 1 inasema hivi, 17:1 sema maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekeza mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwanao wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili wote uliompa awape uzima wa milele.
Milele.
Lakini mtume yeye alisema mamlaka hana.
Hana.
Sasa kwa nini basi utoke kwa mtu mwenye mamlaka uende kwa mtu ambaye hana mamlaka?
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee, Mungu wakujue wewe, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu pekee na Kristo uliyemtuma. Hatujaambiwa kwamba tumjue Muhammad.
Mm.
Ukitaka uzima wa milele mjue Mungu na umjue nani? Kristo, maana yeye peke yake ndiye aliyetumwa na ndiye aliyepewa mamlaka. Sema, je, kuna sisi ambao tumemfuata kwamba pengine tutawahi kupotea? Ukisoma bado katika, naona hiyo Yohana 10:38 38 inasema hivi Yohana 10:38 10:38, nione hiyo 10:38. Ukianza hiyo 10, acha nianze 10:10, somee 10:10. Inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima.
Mm.
Kama utaenda kuamua kumfata Mtume Muhammad ambaye hawezi kupeana uzima, utakuwa ni hiari yako.
Mm.
Mhm.
Mm.
Lakini mbona umwache Bwana wa uzima utafute asiyekuwa na uzima, kisha wawe nao tele?
Tele.
Hiyo ndio ahadi ambayo tuko nayo.
Mm.
Mimi ndimi mchungaji mwema. Mimi ndimi mchungaji mwema, na mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Mm.
Mchungaji mwema anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Mm.
Ndivyo alivyosema Bwana Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo haya ndiyo mafundisho ambayo Yesu yuko nayo na Mtume Muhammad aliyoyaleta. Sasa nikawa najaribu tuyaangalie kwa pamoja, aliyokuja naye Yesu ni gani na aliyokuja nayo Mtume Muhammad ni gani.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo tumeyaona hayo mafundisho ya kwake, lakini kabla niondoke kwenye madhabahu kuna kitu niweze kukisema, Tusimwache mwenye uzima tukafuata asiyekuwa na uzima, maana huyu asiyekuwa na uzima ana tabia moja ya kuvuruga watu.
Mm.
Ndio maana hata nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja, namwambia inawezekana kwamba hata makanisani watu wakiwa wana vita, kumbe ni sababu ya Allah.
Mm.
Kwa sababu gani? Amesema mambo haya. Ukisoma 6:65, 6:65 anasema 6:65 kwa 7, 6:65 anasema maneno haya ambayo wakati mwingi yananipa tashwishi ya huu utume na huu uungu wa huyu jamaa. Anasema 6:65, sema yeye ndiye mwezaji wa kukuteremshieni adhabu kutoka juu yenu na kutoka chini ya miguu yenu, au kukuvurugeni vurugeni muwe makundi yasiyopatana.
Mhm.
Mm.
Sasa kama hutuvuruga tuwe makundi yasiyopatana, huyu ni nani?
Pepo.
Shetani.
Huyu hana jina lingine,
Mm.
Shetani.
hana jina lingine. Kama tutakuwa hatupatani, yani hata hivi kwa nyumba yenu ukiona hupatani, wewe jua Allah ameingilia hapo kati. Ukiona makanisani hampatani, wewe jua Allah ameingilia hapo kati.
Eh.
Maana ndio mkora. Na ndio maana anatufanyia mambo haya. Lakini tuombe Mungu atuajalie na neema ya kuweza kupambanua haya maandiko, au tuweze kupambanua haya maandiko, na Mwenyezi Mungu atusaidie sana ili tuweze pia kukua na kusimama tukijua ukweli. Tukijua ukweli, ukweli utatuweka kuwa huru.
Huru.
Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu.